Leo tena niko na Kanye West ambaye tunamwongelea sasa hivi almost kila siku, na amezua tena ama ame make headline kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuandika ujumbe wa kumwomba msamaha DJ Khaled ambaye amekuwa ni mtu ambaye anamkubali sana Kanye West, japokuwa Kanye West amekuwa kama hana time naye hivi. Lakini usisahau pia Kanye West anahusika kwenye album ya DJ Khaled ya God Did ambayo imetoka mwaka huu hapa, katika nyimbo ambayo ameifanya ambayo inaitwa Use This Gospel ambayo yupo Kanye West, Eminem pamoja na DJ Khaled. Sasa Kanye West kupitia Instagram yake ameandika ujumbe huu hapa, ameandika kwamba I am sorry Khaled for never being more present when you asked me to. If I was Fat Joe, I would never wear Yeezy again cause of the way I've been with Khaled when he is only showing me love and being the most positive person on the planet. I'ma make it up somehow. God did. Huu ni ujumbe wa Kanye West akiwa na maana kwamba anamwomba msamaha DJ Khaled kwa kutokuwa around ama kwa kutokuwa kujionyesha kuwa naye karibu. Ingalia kuwa DJ Khaled ni mtu ambaye anamkubali sana Kanye West na amekuwa ni mtu ambaye anavutiwa na siku zote huwaga anamuongelea kwenye mazuri, lakini Kanye West amekuwa ni upo busy sana, na amesema pia angekuwa Fat Joe, ambaye Fat Joe ni msanii wa hip hop wa kitambo ambaye yuko sana karibu na DJ Khaled, ambaye pia labda angeweza kuwa busy, lakini ameweza kuspendi muda wake pale DJ Khaled anapoomba msaada kwenye music. Fat Joe anakuwa ni mtu wa karibu sana pamoja na DJ Khaled, na Fat Joe ni mvaaji mzuri ama mteja mzuri wa nguo za Kanye West, yani Yeezy. Sasa hapa anasema angekuwa Fat Joe angeacha hata kununua nguo za mtu ambaye anaona kabisa aonyeshi support ama ampi time yule mtu ambaye anaspend naye. Yani Fat Joe kuwa karibu na DJ Khaled angekuwa ni mtu mwenye kisirani, pia angeacha kununua hata nguo za Yeezy kwa sababu Kanye West amekuwa haonyeshi ushirikiano kwa DJ Khaled. Sasa ameomba huu msamaha, lakini pia DJ Khaled ameweza kumjibu kwa kusema kwamba love brother, God did, love and blessing plays the road. Yani kwamba yeye yuko fresh na anaendelea kupromote ile album ambayo pia limebeba ujumbe mzito sana wa God did, eh? Mungu anaweza, au sio? Au Mungu amefanya. Sasa hii pia inazidi kuzua comment nyingi baada ya watu kusema kwamba sasa hivi Kanye West amekuwa ni mtu ambaye ana mambo ya kitofauti sana, kwa sababu sio tu kwenye hichi ambacho DJ Khaled amefanyiwa, lakini pia hata mtaani. Juzi kati hapa tumetoka kuongelea swala lake yeye kuvaa t-shirt ambayo imeandikwa White Lives Matter, yani maisha ya watu weupe ni maisha ambayo yana matter pia, kwa sababu watu walizoea Black Lives Matter ndio kitu ambacho kinaongeleka sana, lakini yeye amekuwa akiwatetea watu weupe ingalia kuwa yeye ni mweusi. So pia ni swali ambalo watu wengi wanajiuliza, Kanye West kitu gani ambacho kinamzonga sasa hivi kichwani? Dondosha comment yako pia, unahisi Kanye West vitu gani ambavyo anavifanya vinakuboa sana yeye kama msanii ambaye sasa hivi ana rap kwa ajili ya Mungu? Dondosha comment yako kupitia Bongo Plus TV. Mimi ni Lee CK, your daily host. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, bila kusahau kunifollow pia Instagram natumia Lil CK. Thank you for your time.